Wa Yanga Afrika, ambapo taarifa ambazo zimejiri mapema hivi leo, niseme tu kuelekea elekea jioni, ni za uchaguzi huo kusimamishwa.
Mm. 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 Ni kweli kabisa, na TFF pia wamepata nafasi ya kutoa taarifa. Ni uchaguzi wa klabu ya Young Africans kujaza nafasi zilizo wazi ulikuwa ufanyike Jumapili Januari 13 mwaka huu, umesogezwa mbele na kamati ya uchaguzi ya TFF. Taarifa zaidi za uchaguzi huo zitatolewa Jumatatu Januari 14. Sasa Malangwe Ali Mchungahela, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF, alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kupigwa stop kwa uchaguzi huo.
Na akianika sababu hasa ambazo zimepelekea uchaguzi huo usifanyike weekend hii kama ambavyo ilikuwa ikipangwa ama imepangwa.
Ndugu waandishi, kama mnavyoelewa, ratiba yetu ya uchaguzi wa Yanga ni tarehe 13 Januari. Sasa leo tulikuwa tuko kwenye vikao hivi vya mwisho kuangalia kama mambo yote yamekaa sawa na nini. Wakati tuko kwenye kikao tukapata taarifa kwamba kuna baadhi ya wanachama wa Yanga wamefungua kesi za kusimamisha uchaguzi hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Morogoro na sehemu nyinginezo. Sasa sisi kama kamati hatutaki kugongana na muhimili wa mahakama, na kwa sababu tumesikia kuna sehemu zingine wameshapata injunction, nyingine bado mashauri yanasikilizwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu hatutaki kugongana na muhimili, tumeamua kusitisha, kusimamisha, yani I mean kusimamisha uchaguzi. Uchaguzi haujafutwa, tumeusimamisha usifanyike siku ya Jumapili mpaka tupate hizo court orders zote na yaliyojiri mahakamani, then Jumatatu tutawaita hapa tuwape msimamo sasa wa uchaguzi ukoje. Lakini for the time being, kamati ya uchaguzi imesitisha uchaguzi kwa muda. Kwa hiyo hata wale wagombea walikuwa wanaendelea na kampeni wasimame, na leo jioni tulikuwa tuna usiku saa tatu, saa tatu tulikuwa tuna mdahalo pale Azam TV, nao utasimama mpaka tu deliberate haya mambo.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya shirikisho la kandanda, kamati ya uchaguzi ya shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, Malangwe Mchunga Hela.
Uchaguzi. Mm. Mchunga hela.
Lakini ujue kwamba kila upande ulikuwa umeshajipanga, anazungumzia wale wagombea wa nafasi mbalimbali.
Mm. Ni kweli kabisa.
Sasa mwenzetu Musa Mwakisu amepata nafasi ya kuzungumza na kampeni manager wa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti katika uchaguzi huo, Mbaraka Igangula.
Mm. Mm.
Yeye amepokeaje kwanza hiki ambacho kimejiri hivi leo? Karibu.
Mimi kwa kweli nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii na nimehuzunika sana. Yanga haki hatuitendei haki kabisa Yanga. Yanga imekaa kwa muda mrefu bila uongozi ambao uko imara. Viongozi wengi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji walijiuzulu. Sasa kesho kutwa tulikuwa tunakwenda kujaza nafasi hizo, tungepata mwenyekiti ambaye ni kitu muhimu sana katika klabu yetu. Mimi sijali yeyote ambaye angepata, I don't mind, lakini kinachotakiwa tuwe na kichwa cha treni. Sasa leo baadhi ya wanachama ambao tunaambiwa na wanachama wamekwenda kusimamisha uchaguzi huu mahakamani. Ni jambo ambalo kwa kweli limenisikitisha sana na litaturudisha nyuma sana, na kwa kweli Yanga itakuwa imekosa maendeleo kwa muda mrefu kwa sababu hatuna uongozi.
Umekuwa ndani ya Yanga kwa muda mrefu, lakini kumekuwa na mchezo huu mara kwa mara. Kuna baadhi ya wanachama wanaona kwamba pale ambapo Yanga inataka kujinasua huwa wanapenda kukimbilia mahakamani kutaka kusitisha labda uchaguzi. Mimi nataka kufahamu tatizo kuu la Yanga ni nini? Kwa nini baadhi ya wanachama wamekuwa hawana imani na watu ambao labda wanataka kuja kugombania hizo nafasi, wanaona kama vile wanataka kuirudisha nyuma Yanga, lakini wengi wao wanaona kwamba Yanga inatakiwa isonge mbele. Nini tatizo kwa wanachama wa Yanga baadhi yao?
Tatizo kubwa la wanachama, baadhi ya wanachama wa Yanga ni maslahi binafsi. Watu wengi wamekuwa ni waroho na Yanga imekuwa kama ni shamba la bibi. Watu wanakwenda pale kwa ajili ya kutafuta kipato cha maisha yao. Watu hawaendi pale kwa ajili ya kuishabikia Yanga au timu ya Yanga na ushindi wa uwanjani na maendeleo ya klabu. Wengi wanataka kujinufaisha mifukoni mwao. Hivi sasa tumesikia kuna watu wameleta tayari makontena. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanataka kutumia mwanya huu wa Yanga kutokuwa na uongozi imara ili waingize makontena yao wapate.
Hela, lakini kuna mikataba ambayo inatakiwa isainiwe ambayo akiingia kiongozi aliyekuwa thabiti, mwenyekiti anaweza akakataa huu wizi. Sasa wanaona kwamba tutakosa maslahi yetu binafsi, kwa hiyo ni lazima tucheze mchezo huu kwenda mahakamani kuzuia uchaguzi ili wao waendelee kunufaika. Kumbuka ule msemo unaosema kwamba zipiganapo tembo nyasi ndo zinaumia. Sasa wao wanafanya mchezo wao wa kuiba na kusimamisha chaguzi, zinazoumia nyasi ni sisi ambao tunakosa uongozi uliokuwa thabiti.
Na labda hayo makontena yana nini ndani yake? Maana unayazungumzia tu ni makontena.
Inasemekana ni makontena ambayo yana vifaa na jezi ambazo zinauzwa mitaani ambavyo vinakuja kinyume na taratibu. Kumbuka kwamba Yanga, logo ya Yanga imesajiliwa, kwa hiyo product zote ambazo zinabeba logo ya Yanga ni lazima zipitie klabu na ni lazima ziinufaishe klabu ya Yanga. Sasa hivi unaona matumizi holela ya nembo ya Yanga, matumizi holela ya product nyingi za Yanga, na klabu hainufaiki na chochote, lakini wanaonufaika ni watu wachache ambao wameshindwa kuzisimamia, ambapo akiingia kiongozi aliyekuwa imara na thabiti akizisimamia zile, Yanga usiku mmoja anaweza kuwa bilionea na Yanga ikawa imara na ikawa na pesa za kutosha. Sasa hawataki kwa sababu wananufaika binafsi. Hilo ndio tatizo kubwa la Yanga.
Nam ni Karigo Godson Karigo, kampeni manager wa mgombea wa nafasi ya wenyekiti kunako uchaguzi wa Yanga Afrika Mbaraka Igangula, akizungumza na mwenzetu Musa Mwakisu kufuatia taarifa hiyo ya uchaguzi kusimamishwa. Sasa kabla baadaye ya kurudi kwa Mwakisu, maana tuko naye hapa, tuje tulizungumze hili hapa kwa ufupi.
Ndio.
Hapo hapo katika makao makuu ya Yanga Afrika hii leo kuna kitu ambacho kimeibuka na ulikuwa ni mzozo baina ya kaimu katibu mkuu wa Yanga Afrika Omar Kaaya na mmoja wa wanachama wa Yanga Afrika. Nini hasa ambacho kimepelekea mzozo huo? Lakini mambo yalikuwa hivi. Naam, huo ni mzozo ambao uliibuka. Sasa mwenzetu Mwakisu akafanya mazungumzo na mwanachama huyo ambaye anaanza kujitambulisha. Chanzo cha mzozo huo ni nini?
Jina langu naitwa Suleiman Kato. Ni swala la kutusajilia goalkeeper asiyekuwa na uwezo wa kudaka. Ale goalkeeper wa bichi soka hana uwezo na hadhi ya kuidakia timu kama ya Yanga.
Kwani yeye ni kocha mpaka mnasema kwamba ndiye aliyemsajili?
Mwalimu alishatamka hadharani na wananchi wote wakamsikia kwamba yeye yule kipa hamjui na huyo kipa si chaguo lake. Taarifa tulizozipata, Omary Kaaya na kamati ya usajili ya Hussein Mnyika ndio ilimsajili kipa yule. Hana uwezo wa kudakia Yanga, wakamtafutie timu ya kumpeleka. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu yenye heshima yake, Yanga ni timu yenye hadhi yake. Wapatikana wachezaji wenye uwezo wa kuchezea Yanga, si kipa yule. Kila mtu kamuona yule kipa Zanzibar. Mchezo wa mpira uko kama karata, hujifichi. Kila mmoja kamuona madhaifu ya yule kipa, hana uwezo wa kudakia klabu ya Yanga.
Je, Omar Kaaya yupo kwenye kamati ya usajili ya Yanga? Ndo nataka nifahamu hapo.
Kiongozi mwenzie ndiye aliyetuambia kwamba kipa huyu kasajiliwa na Omary Kaaya, ndio maana leo niliweza kumfesi Omary Kaaya.
Labda ni kiongozi gani huyo aliyekuambia?
Siza Limo
Na ilionekana kama pale ulikuwa unaongea na Siza Limo, labda Siza alikubali mbele ya Omar Kaaya.
alikubali kwamba katwambia.
Sasa nini labda Omar alikuwa anabisha?
Nimewachia sakata hilo wenyewe, warumbane wenyewe, kwa sababu Yanga haina viongozi bwana. Yanga ina vichekesho tu sasa hivi. Hapa tulipofikia kuna vichekesho, kuna sarakasi. Lakini ninachotaka kusema, serikali ikishaamua jambo hakuna kupingana na serikali, na siku yoyote ukweli utadhihirika katika Yanga. Wataficha, wataficha, lakini ukweli utakuja kudhihiri. Na mimi ndio maana siku zote huwa namuomba mkurugenzi wa TAKUKURU Diwani ya Sumani aje Yanga kuja kuchunguza. Yanga kuna ubadilifu mkubwa sana. Kama ananisikia mkurugenzi wa TAKUKURU Diwani ya Sumani aje Yanga kuja kuchunguza. Yanga kuna ubadilifu wa hali ya juu mkubwa kupita kiasi
Ubadhirifu gani labda?
wa fedha, mikataba mibovu, wachezaji wanadai na kuna mikataba mibovu. Namuomba mkurugenzi wa TAKUKURU Asumani Rajabu, kamishna, aje ndani ya Yanga kufanya uchunguzi.
Kwani wanasema kwamba Yanga hakuna fedha, labda ndio maana viongozi wanaona ni vema kutembeza hilo bakuli ambalo linaendelea kila kukicha.
Yanga kama ina watu waadilifu kwenye uongozi, watu wa kutoa hela kwenye Yanga wapo. Tatizo ni kwamba Yanga hakuna viongozi waadilifu.
Naam, ni mzozo huo ambao uliibuka leo katika makao makuu ya Yanga Afrika, mmoja wa wanachama akimvaa mzima mzima kaimu katibu mkuu wa Yanga Afrika Omar Kaaya akimshutumu kusajili mchezaji ambaye hastahili kuvaa jezi ya Yanga Afrika, mlinda mlango Ibrahim Hamid. Mwakisu, kwa ufupi hili unaweza ukalizungumzaje? Maana wewe ndio ukishuhudia kile ambacho kinatokea pale.
Nafikiri kwa Omar Kaaya huyu si sehemu ya watu ambao wapo kwenye kamati ya usajili ya klabu ya Yanga. Nafikiri moja kwa moja labda angeweza kuulizwa amini mwenyekiti wa kamati ya usajili ambaye ndiye mwenye jukumu zima juu ya swala hilo la usajili. Na kikubwa nilikuwa pia tumefanya mawasiliano naye Omar Kaaya ili aweze kutueleza kwa nini hilo swala lilitokea, lakini bahati mbaya namba yake ya simu haipatikani.
Ndio
Ni vema tu wakatulia wana Yanga ili kuhakikisha kwamba Yanga yao inaelekea katika njia nzuri kuliko hii mizozo ambayo inaonekana ikitamalaki kadiri siku inapozidi kwenda.
kabisa, tutoke hapo na tuelekee kule visiwani Zanzibar, Wanaidi.
Ndio, na mwenzetu Mohamed Wakabwanga na taarifa kuhusiana na michezo ambayo imechezwa leo.
Kabisa, ni mechi ya nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Kombe la Mapinduzi hii leo, Azam wakipepetana vikali na KMKM. Kabwanga anaungana nasi hivi sasa.
Asante sana. Kutoka hapo jijini Dar es Salaam ni kwamba nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Kombe la Mapinduzi leo imepigwa majira ya saa 10 jioni, na mchezo ambao umemalizika hivi punde tu ni kwamba Waoka Mikate Azam wametangulia katika hatua ya fainali baada ya kuwatandika KMKM jumla ya magoli 3-0. Abdul Mois ndiye alikuwa wa kwanza kutangulia kuandika goli kunako dakika ya 9 tu ya pambano hilo. Abubakar Shwaboy kunako dakika ya 62 akiwapatia Azam goli la pili katika pambano hilo lililofanyika hapa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar. Goli la tatu lilipigiliwa na Obrey Chirwa kunako dakika 82 ya pambano hilo. Kwa hiyo mpaka dakika 90 zinamalizika, KMKM 0 na klabu ya soka ya Azam ikiondoka na ushindi wa matokeo wa magoli 3-0. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ambayo yaliyochukua nafasi hapa katika visiwa vya Zanzibar, mchezo wa nusu fainali ya kwanza uliopigwa jioni hii kati ya KMKM na klabu ya soka ya Azam.
Naam, na tayari unaniambia umekwisha tua Pemba kuelekea fainali yenyewe, hali ikoje Pemba?
Punde tu kweli kabisa ni kwamba shamra shamra ziko kubwa kabisa, zimechukua nafasi kwa hatua kubwa sana. Kinachosubiriwa tu kwamba kuona nani ataungana na Azam kuelekea katika hatua ya fainali ambayo itapigwa tarehe 13 katika uwanja wa Gombani hapa katika kisiwa cha Pemba visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinachosubiriwa kuelekea katika mchezo huu. Lakini pia nimkumbushe msikilizaji ambaye hivi sasa anayesikiliza eSport ni kwamba saa 2:15 usiku wa leo wekundu wa Msimbazi Simba pia watacheza na Malindi katika dimba la Amani Zanzibar. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao unaosubiriwa kwa hamu. Baada ya pambano hilo utamjua nani ambaye atakayekwenda kucheza na Azam katika mchezo utakaofanyika Gombani katika kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinasubiriwa na Wazanzibari wengi, hususan wapenda soka.
Naam, asante sana Kabwanga kutoka huko Pemba. Unatuambia huko Pemba kwa hivi sasa, kisha tua Pemba na ni kuelekea katika fainali ambayo itakuwa ikipigwa huko.
Kashatua Pemba mapema sana.
Sasa tutoke hapo tuangalie taarifa nyingine, na hii ni kuhusiana na patashika za vilabu barani Afrika. Kesho Simba watakuwa shughulini kwa kabili timu ya JS Saoura ya kule nchini Algeria.
Na kuelekea katika mchezo huo, kocha wa makipa wa Simba Mohamed Mwalami alipata nafasi ya kuzungumzia mechi hiyo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mpaka hivi sasa kuwa wazima wa afya. Maandalizi tumefanya vizuri, tumetoka Dar es Salaam tuliweka kempu Zanzibar, lakini kempu yetu ilikuwa nzuri zaidi kwa sababu sio haikuwa tu mazoezi peke yake, ilikuwa tunacheza na mechi. Ina maana imetusaidia kuona performance ya wachezaji wetu wapi ipo. Kitu kingine tunawaheshimu sana timu ya wapinzani Saoura kwa sababu wametoka kwanza kwenye best league Afrika, kwa sababu nafikiri wapo kwenye katika 5 au ambao tunaheshimu, japo kwenye ligi yao hawako juu, lakini mwaka jana wao ndio walikuwa mabingwa, kwa hiyo ni watu ambao lazima tuheshimu. Kitu kingine tuna matatizo kidogo ya mchezaji wetu ambaye alikuwa anacheza kwenye first 11 kila mechi, Erasto Nyoni ambaye amepata matatizo kule Zanzibar, ina maana hatakuwepo katika game hii, ila tuna wachezaji Kama 30, ina maana kuna watu wataziba nafasi yake bila matatizo na wameshaandaliwa, wako tayari kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kitu kingine pia napenda kuwaomba Watanzania, wana Simba na wapenzi wa mpira wote waje kuisupport Simba iweze kufanya vizuri katika mashindano haya ambayo tumeingia Champions League. Iwe ni timu moja ambayo inaweza kupata nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu tunaitangaza Tanzania. Ina maana ni kitu kikubwa Watanzania wakija kutusupport, kama mfano wa mechi iliyopita ya Nkana Lady, watu walikuwa wako wengi sana. Nafikiri ile iliongeza morale kwa wachezaji wetu kufanya vizuri. Kwa hiyo nikupenda Watanzania waje kwa wingi, waje kuisupport Simba na watuombee.
Naam, lakini mashabiki wenyewe wa Simba wanasemaje? First 11 Kiraka Lugano Israel amefanya mazungumzo na baadhi ya mashabiki wa Simba kuelekea kesho.
This is Simba. Sauti ya Simba.
Naam, na hapa niko Msasani ambapo wana Simba Msasani chama chao wameendelea kujiandaa kuelekea katika mpambano wa kesho. Na hapa nataka nizungumze nao, wao wamejipangaje na wanaonaje kesho dhidi ya Simba na J Saura, mchezo utakuwaje?
Yeah, kwa majina naitwa Saidi Rashidi, ni kiongozi wa kwenye tawi letu hili la Sauti ya Simba Msasani. Mimi ndugu yangu Lugano kwamba tumetoka kwenye kikao muda sio mrefu sana hapa na mashabiki wenzangu kwamba tumeshajipanga mapema tu kesho hadi saa 6:30 sisi tunaondoka ili kwenda kuwashuhudia Clatous Chama akifanya yake pale. Vile vile tunamtegemea John Bocco, tunamtegemea ndugu yetu nani.
Naam, na ni mashabiki hao kuelekea hiyo kesho. Pana shaka kesho patakuwa patamu kweli pale uwanja wa Taifa. Kila la kheri Simba. Na tukiachana na hilo, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara leo imeendelea kwa mchezo mmoja. Mwadui walikuwa wakikaribisha,
Michezo mitatu imepigwa leo.
ni michezo mitatu. Naam.
Kasoro tu ni michezo miwili kasoro mmoja wa Lipuli na JKT ambao ulisitishwa kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha.
Kule Shinyanga ni Mwadui walikuwa wakikabili timu ya Singida United. Filipo Chimi amekuwa ni jicho letu.
Dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa Mwadui Complex Kishapu mkoani Shinyanga, ambako timu ya Mwadui FC leo imekubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa timu ya Singida United katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Mwadui Complex, ambapo timu ya Singida United mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza hakuna mbabe ambaye alikuwa amepata matokeo kwenye mchezo huu, lakini kipindi cha pili dakika ya 50 tu Boniface Maganga, mchezaji ambaye alitokea kwenye timu ya Mbao, akaifungia timu yake ya Singida United bao la kwanza kabla ya kufunga bao la pili dakika ya 64 na kufanya Boniface Maganga kuibuka shujaa kwenye mchezo wa leo, akisaidia timu yake ya Singida United kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 hapa katika uwanja wa Mwadui Complex. Baada ya mchezo huo kumemalizika, eSports AFM pata nafasi ya kuzungumza na makocha timu zote mbili, tukianza na kocha Ali Bizimungu. Yeye amesema wachezaji wake leo hawakuwa sawa sawa, ndio maana majikuta tunapoteza mchezo, lakini wanajipanga vyema katika mchezo mwingine unaofuata.
Madhaifu ilikuwa ni nguvu kidogo, determination ilikuwa chini sana. Kimpira tulikuwa vibaya, determination ilikuwa chini sana, na nikiza wachezaji wangu walikuwa wanazubaa kwa nyuma leo, na tumepata bahati hatujazitumia. Ni kusema kama wachezaji hawakuwa vizuri kwa siku ya leo. Kama kawaida, tukiwa nyumbani tunalazimisha open kucheza mchezo wetu, lakini sisi walimu tuna shida kubwa sana. Kuna kipindi wachezaji anaweza kuwa na shida yake binafsi.
Naam, ni ripoti ya mwenzetu Filipo Chimi kutoka huko Shinyanga akitujali matokeo ya mchezo baina ya Mwadui dhidi ya Singida United na Singida wakiondoka na ushindi hii leo.
Hakika. Lakini pia mechi nyingine imechezwa katika dimba la Uhuru, KMC dhidi ya Ruvu Shooting. Matokeo ni KMC wametoka kwa goli 1-0.